Oh, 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 oh. Maisha haya ni mapito magumu, maisha haya yanapita, maisha haya ni mapito magumu, maisha haya yanapita. Nakumbuka siku moja nikiwa nimetoka shuleni, nimerudi nyumbani, nikamkuta mama yangu akiwa amekaa, akaniambia, mwanangu, mwanangu, nataka nikutume kwa baba yako, nataka nikutume kwa baba yako ukampeleke chakula, kwa maana anafanya kazi kwa ajili yetu, mwanangu wewe. Akaniambia simama, simama, akaniambia simama usonge mbele. Nikamwambia mama yangu, nipe nipeleke, kwa maana nafahamu baba yangu anatuhangaikia sana. Nikachukua chakula nikampelekea baba, nikamkuta amekaa. Akaniambia, mwanangu, nilikuwa na kusubiri. Akaniambia, mwanangu, asante. Akaniambia, mwanangu, nilikuwa na kungojea kwa hamu kubwa sana. Aha. Hey, hey, hey. Baada ya kukila chakula, mimi nikaondoka zangu, nikamuacha akiendelea na kazi zake. Baada ya kukila chakula, mimi nikaondoka zangu, nikamuacha akiwa anaendelea na kazi. Baada ya muda mfupi, nikashangaa sana kumuona anarudishwa kwenye gari. Baada ya muda mchache, nikiwa njiani, nilishangaa sana kumuona anarudishwa nyumbani, eti ni mgonjwa, eti anaumwa, eti hajiwezi, hajiwezi, eti ni mgonjwa, anaumwa sana, hajiwezi, hajiwezi. Baada ya kula chakula akapelekwa hospitalini. Kufika akakutwa hana tatizo lolote, ikabidi apewe dawa za malaria, lakini hana malaria. Oh, nikarudi nyumbani mimi nikamuonea huruma sana. Alikuwa hawezi kula, alikuwa hawezi kunywa, alikuwa hawezi kula wala kufanya chochote. Alikuwa hawezi kula, alikuwa dhaifu, hali yake ilizidi kuwa mbaya sana. Akachukuliwa Akapelekwa hospitali kubwa kwa ajili ya matibabu zaidi. Akachukuliwa akapelekwa hospitali kubwa kwa ajili ya matibabu zaidi zaidi. Baada ya kufika kule, hali yake ikawa tete. Baada ya kufika wodini, hali yake ikawa ngumu. Baada ya kufika wodini, hali yake ikawa mbaya. Alipoenda kupimwa akaonekana oh. Eti utumbo wake ulikuwa umekufa. Eti utumbo wake ulikuwa umeganda kama jiwe. Eti utumbo wake ulikuwa umekufa, haufanyi kazi yoyote. Hakuna dawa ya utumbo ya kufufua vilivyomo ndani, hakuna dawa. Madaktari wakakaa kikao cha siri sana, wakajadili nini wafanye juu yake. Madaktari wakakaa kikao cha siri sana, wakijadili nini wafanye juu yake. Lakini wakamwambia oh. Lakini wakamweleza habari ngumu, lakini wakamwambia hakuna dawa, labda kama una Mungu akusaidie, labda kama unamwamini Yesu atakuponya, labda kama unamwamini Mungu anaweza yote, labda kama unamwamini Mungu anaweza yote. Wakamwekea madiripu ya maji ili yasife, kwa maana hawezi kula, hawezi kufanya chochote. Wakamuwekea madiripu ya maji yaweze kumsogeza, wakisubiri siku ya kufa kwake, wakisubiri saa ya uhai wake kutoka,
wakisubiri siku ya kufa kwake, wakisubiri saa ya uhai wake kuondoka. Alikaa zaidi ya siku 30 akiwa hali, akiwa hanywi, akiwa hafanyi chochote chochote, lakini akasema.